Hamas imekubali sehemu kadhaa za mpango wa rais wa Marekani Donald Trump wa kusitisha vita kati ya Israel na Gaza ambavyo vimedumu kwa takriban miaka 2, lakini inasema baadhi ya vipengele vya pendekezo hilo vinahitaji mazungumzo zaidi. Jackson Mwanuzi ameandaa ripoti ifuatayo.
Mpango wa amani wa Marekani una vipengele 20 vinavyolenga kusitisha mapigano, ikiwemo kuwaachia huru mateka wa Israel wanaoshikiliwa na Hamas, Israel kuondoa majeshi yake Gaza, kukiri kutoanzisha vita tena baada ya mateka kuachiliwa, pamoja na Hamas kusalimisha silaha zote na kutotawala Gaza. Mara baada ya Hamas kukubali baadhi ya vipengele vya mpango huo na kuahidi kuwaachilia huru mateka wote wa Israel waliosalia, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema anatarajia kutangaza kuachiliwa kwa mateka wanaozuiliwa huko Gaza muda wowote kuanzia sasa. Kwa upande wake, Rais wa Marekani Donald Trump amesema hatavumilia uchelewaji wa aina yoyote katika utekelezaji wa mpango huo, huku akiongeza kuwa suala la kumaliza mzozo huo lifanyike haraka. Katika hatua nyingine, mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja ya kusitisha mapigano kati ya pande hizo mbili yanatarajiwa kuanza nchini Misri kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Baadhi ya wachambuzi wa diplomasia na siasa za kimataifa wanaamini kuwa utekelezaji wa mpango wa amani wa Marekani kuhusu vita kati ya Israel na Hamas bado unakabiliwa na changamoto kubwa licha ya Hamas kukubali baadhi ya vipengele. Aidha, mpango wa Benjamin Netanyahu wa kuendelea na mashambulizi hadi Hamas itakaposalimu amri kijeshi, pamoja na tuhuma kuwa anachochea vita kwa maslahi yake kisiasa, unaweka shaka juu ya nia ya Israel kutekeleza mpango huo kwa njia ya amani. Hata hivyo, inatarajiwa kuwa mazungumzo ya Misri yanaweza kutoa mwanga ikiwa pande zote zitaingia kwa nia njema. Tofauti na hapo, mpango huo wa amani unaweza kubaki ndoto isiyotekelezeka kirahisi. Jackson Mwanuzi, TBC.
Nam ni taarifa kwake Jackson Mwanuzi juu ya utatuzi wa mgogoro wa Hamas pamoja na Israel. Na mtazamaji, taarifa hiyo inafanya tufike mapumziko.